Of course bana, big shout out kwa Nandy pamoja na BILLNASS kwa kuendelea kufanya muziki wa Bongo Flava na kuendelea kuwapa mashabiki zao kitu ambacho wamekuwa wanakitamani kwa muda wote. Hii hapa ni kapo kutoka Tanzania ambayo imekuwa ikifanya muziki wa Bongo Flava na mpaka sasa tunavyozungumza tayari wameshatengeneza baadhi ya ngoma kama kapo, lakini pia kama wasanii wa Bongo Flava pamoja na muziki ambao wamekuwa wanaufanya. So tuweze tukazihesabu ngoma ambazo tayari wameshaweza kuzifanya pamoja Nandy na BILLNASS. Ngoma ya kwanza ambayo ameshaweza kuifanya ngoma inaitwa Bugana ambayo iliweza kutoka mwaka 2019. Yenye ngoma bana ina zaidi ya watazamaji milioni 4.1 na iliweza kutoka 2019 Agasti 30 pale. Producer wa ngoma hii kama kawa anaitwa Zombie, na ngoma nyingine inaitwa Do Me ambayo imejiokotea zaidi ya watazamaji milioni 4.1 20 pale 2020 Oktoba 17 ngoma hiyo iliweza kudondoka. Lakini mtayarishaji anaitwa Kimambo Beats na director ambaye alihakikisha kwamba chupa linaenda hewani kinoma noma anaitwa Elvis kama kawaida yake. Lakini ngoma nyingine ambayo BILLNASS alihusika pamoja na Nandy inaitwa Totolimi, yenyewe bana ina zaidi ya watazamaji milioni 3.8. Producer amekaa Zombie kama kawaida yake, S2kizzy ambaye amekamilisha chupa hilo hapo. Lakini pia ngoma nyingine inaitwa Bai, hii hapa ina zaidi ya watazamaji milioni 4.9 ambayo imeweza kutoka 2022 Julai ambayo Julai 22. Lakini goma lingine ambalo lilimkutanisha Nandy pamoja na BILLNASS, ngoma inaitwa Party. Ngoma bana iliweza kutoka 2022 Januari 19 na humu ndani walimpa shavu Mr Eazi ambapo waliweza kukamilisha chupa ile hapa, au sio bana? So niambie kati ya hizi ngoma gani ambayo inakukosha kinoma noma kutoka kwa Nandy na pamoja na BILLNASS. Mimi naitwa Chris Jeyala na of course basi letu linageuza moja kwa moja, funga mkanda ili kwamba tunafika sehemu ambayo tumekuwa tunahitaji. Keep enjoying for the moments.